Nahitaji kukujali, kukuthamini ili uone thamani yako ya mwanamke, lakini wewe hulioni hilo. Zaidi ya kukaa tena hapa hadharani unanadi hizo uo ulimbukeni wako wa mapenzi. Sasa nisikilize kwa umakini. Sawa we ng'ombe? Nisikilize kwa umakini. Huko tunakoelekea nitakukaba mimi mwenyewe uone rangi za ulimwengu mzima. Na kingine, sitoacha ufunzwe na ulimwengu. Nitakufunza mimi mwenyewe.
We Beyonce, inatakiwa ujichunge sana, bila ya hivyo utaleta matatizo. Shauri zako.
Wewe hujui kupenda ni nini au mtu anajisikiaje akipenda kweli, na ndio maana unaongea hayo maneno.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe ndio umezama kabisa kwenye hayo mapenzi.
Tena nimezama mpaka sionekani. Shida mtu ninayempenda hajali nini kuhusu upendo wangu, zaidi ya kuniumiza tu.
Da, pole sana. Ila na imani ipo siku atazijua hisia zako na atakupenda na atarudi tena kwako.
Inaumiza sana. Yaani kwa mara ya kwanza nimependa, afu naambulia maumivu matupu.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Pia punguza mawazo, utajikuta unapata mawazo ya bure.
Haya sawa, ngoja mimi nikapumzike.
Sawa, ngoja mimi niende kupika pika.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Ukitaka nikusamee pesa ninazokudai, yani pesa zangu zote, na nikuache uwe huru na maisha yako. Nina kazi nataka unifanyie.
Ken, kazi gani hiyo inaweza kufanya mimi na wewe?
Amina, kazi ambayo nataka kukupatia itakuingizia pesa nyingi sana, kiasi cha kwamba inaweza kukusaidia kubadilisha maisha yako kabisa. Kwa hiyo tafadhali, naomba tukubaliane, utaifanya hii kazi.
Mbona nitamanisha hivyo? Hebu niambie kwanza, ni kazi gani hiyo? Ile isije kuwa ya haramu tu.
Ina kauharamu kidogo, lakini usiogope. Najua wewe nakuamini sana na uhakika unaweza kuifanya hiyo kazi.
Mbona umeweza kunitisha? Haya, nakusikiliza. Ni kazi gani hiyo?
Safi. Nataka utembee na mme wa rafiki yako. Namaanisha utembee na mme wa Loveness. Usiogope. Naamini hii kazi unaweza kuifanya, Amina.
Bado sijakuelewa vizuri. Una maana gani?
Amina, mbona unataka kukaza fuvu mama? Ina maana wewe haujui kutembea na mtu. Mimi nataka umteke mazima, yaani hazame kabisa kwenye dimbwi la mapenzi yako na amsahau Loveness.
Ken, huko umefika mbali. Tena umevuka mipaka yako. Mimi naweza kufanya kazi chafu kama hivyo?
Tulia basi Amina. Unajua mimi
Mimi nini? Tena nisikize kwa makini Ken. Mimi sio muuni kama unavyofikiria. Alafu kingine, Loveness mimi ni rafiki yake. Tena sio rafiki yangu tu. Loveness ni zaidi ya ndugu yangu. Sasa nawezaje kufanya kazi mbaya kama hivyo? Yaani unataka mimi nivunje ndoa ya rafiki yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe? Tena ndoa ya halali kabisa iliyohalalishwa na Mwenyezi Mungu.
unapaniki bure tu Amina. Ungetulia nikupe mpango mzuri, tena vizuri kabisa. Nadhani usingekuwa na hiyo pressure ambayo uko nayo hapa. Tafadhali cool down.
Huo mpango baki nao mwenyewe. Tena nakwambia hivi, ukome. Tena ukome, ukome, ukome. Kunishirikisha mimi kwenye zamu zako zinakuwa kupita kiwango, sawa?
Mbona kila mpango ambao nauanzisha nakosa wafuasi? Najikuta tu mwenyewe. Hii ni balaa sasa. Okay. Mpango wangu utaufuata tu.
Atake asitake, atanifuata tu na hataufanya.
Yes, hello. Poa. Nani? Ndo maana nakuuliza nani. Wati? Wati ndo nani? Ah, kumbe ndo wewe. Ndiyo, picha kidogo imenijia. Niko poa tu, sijui wewe. Nipo nyumbani tu hapa. Nimekaa tu. Kama kitakuwa ndani ya uwezo wangu, sawa. Kama kitakuwa nje ya uwezo wangu, sitaweza. Basi poa, haina shida. Okay.
Kuna mtu nilikuwa na kikao naye maeneo haya, lakini nikaona bora nipite kukusabai bana. Unajua sisi tumeshakuwa familia sasa hivi, na nashukuru Mungu nimekukuta.
Da, ase. Karibu sana ndugu yangu. Sema bahati mbaya zaidi shemeji yako naye katoka kidogo.
Haina shida kaka, lakini pia nikupongeze sana.
Unipongeze kwa kipi kaka?
Nyumbani kwako hapa ni pazuri, pazuri sana, lakini pia unaonekana umejipanga vizuri.
Ah, ase, shukrani za dhati kabisa ziende kwa Mungu. Umeona? Maana namshukuru sana kwa hiki kidogo ambacho ameniruzuku, maisha yanaendelea.
Safi sana.
Umeona kaka? Ehe. Vipi wewe? Una familia, labda una mke, watoto na kadhalika?
Ah, hapana kaka, sijabahatika kuwa na familia, lakini hivi karibuni nadhani nitakuwa na familia bora sana.
Da, nakuombea kila la heri ndugu yangu. Unajua mwanaume ukiwa na familia kaka, ndo unakuwa umekamilika kabisa.
Ni kweli kaka, upo sahihi kabisa, lakini shida mimi mwanamke wangu sasa hivi ana mwanaume mwingine.
Yuko na mwanaume mwingine? Ina maana alikusaliti? Sasa inawezekanaje lakini unaonekana wewe uko vizuri kifedha? Shida ni nini?
Ni historia ndefu sana kaka, sijui hata nikuhadisie vipi ili unielewe, lakini hawa wanawake ni changamoto sana. Sijui hata nikuelezee vipi ili unielewe. Kwanza inahitaji tupate muda mwingi sana wa kuzungumza, lakini historia yangu inasikitisha. Unajua, kwa maana
Oh, mke wangu mrembo. Karibu.
Asante, naona una ugeni.
Ndio tuna mgeni. Mke wangu, nadhani unamkumbuka huyu jamaa. Huyu ndo anisaidia upatikanaji wa simu yangu ambayo ilikuwa imeibiwa.
Ndiyo, namkumbuka.
Basi leo akaja kutusabai hapa kidogo. Ndio nilikuwa nazungumza zungumza naye, tunazidi kufahamiana fahamiana.
shemeji, habari yako?
Mke wangu, unasalimiwa?
Ah, salama tu shemeji, karibu nyumbani.
Asante sana. Sasa kaka, inabidi niwakimbie bana.
Ah, kaka, mbona mapema hivi wakati ndo shemeji yako kafika, mimi nadhani ataandaa maakuli kidogo tuchangamshe tumbo.
Shukrani sana kaka, naomba tufanye siku nyingine, maana unadhani nilikwambia kwamba nilikuwa na kikao na mtu na nataka niwahi kwa sasa hivi.
Ah.
Kwa hiyo katikati tutaonana tu.
Unajua sisi tushakuwa familia kaka.
Basi kaka, haina shida. Ila sasa tukikutana kwa mara nyingine lazima unimalizie hiyo historia huyo mwanamke aliyekusaliti yuko na mwanaume mwingine.
Usijali kaka. Mimi nikipata muda mzuri tutaonana, tutazungumza hilo swala.
Basi haina shida.
Wewe bwana, nitakuhadisia tu.
Haina shida ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi ni waache.
Ah kaka, shukrani sana.
Sawa bwana, sawa.
Ah, karibu tena. Ah, poa. Kangu vipi? Mbona saa mbalimbali naonekana kama hauko sawa, una shida?
Ah, amna, mimi nipo ndani baba.
Love. Mke wangu. Wewe.
Niambie mume wangu.
Mbona uko mbali hivyo, unawaza nini?
Amna. Kuna kitu kinaninyima kabisa amani mume wangu. Yaani moyo wangu unafukuta.
Kitu gani hicho? Au unaumwa?
Hapana, sio wala nini.
Nini hicho?
Ni kuhusu huyu rafiki yako mpya. Sijui kwa nini moyo wangu umeingiwa na wasiwasi mkubwa juu yake. Yaani hata simuamini. Nikimuona tu au nikimfikiria, nywele zinasisimka. Sidhani kama ni mtu mzuri kwetu.
Usiwe na wasiwasi mke wangu. Mbona anaonekana yule ni mtu mwema tu. Hem, punguza mawazo bwana, usimfikirie vibaya.
Mume wangu, usidanganyike na kava la nje la kitabu bila kusoma yaliyopo ndani yake. Hawa watu wazuri, wapole, wakimya ndio wanakuwaga mashetani wa kupindukia. Waogope sana watu wanaojifanya wako hivi. Ni wauaji vibaya mno. Na ndio wanaoongoza kuharibu maisha na familia za watu. Simdedicate moja kwa moja yeye kwamba ni mtu mbaya ni nini, lakini sijui kwa nini napata hisia mbaya juu yake. Alafu kwanza ametuzoea haraka sana, yani amekuwa na mazoea ya ukaribu kupitiliza. Yaani kama mtu ambaye tumejuana naye miaka 3 nyuma, wakati hata mwezi hatuna.
Kwa hiyo unavyohisi mke wangu, jinsi unavyomuona, yule anaonekana ni mtu mbaya kweli kwenye familia yetu.
Siwezi kusema moja kwa moja ni mtu mbaya au mzuri, ila mimi napata tu wasiwasi juu yake, hisia mbaya zinanijia sana kwake. Kwa nini usipunguze hayo mazoea yenu au yakate kabisa, tujiweke naye mbali? Huwezi jua Mungu anatuepusha na nini. Usipende kukaribisha tu kila mtu kwenye maisha yako. Mtu mwingine anaweza kuingia kwenye maisha yako kwa lengo la kukusaidia, kumbe anatengeneza bomu litakalokuja kukulipua mbeleni. Na hilo bomu likikulipua hutalipuka peke yako, na sisi familia yako tuliopo nyuma yako. Unadhani nini kitatokea? Lazima tuchukue tahadhari mapema. Binadamu sio wa kumwamini kabisa. Binadamu mwenye macho mawili, miguu miwili, mikono miwili. Hapana mume wangu.
Mke wangu, kiukweli najivunia sana kuwa na wewe. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa mwanamke kama wewe. Nakushukuru sana unavyonijali, unavyonipigania na kuhakikisha unailinda hii familia yetu. Nikuondoe hofu sasa. Nitakuwa makini na hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitatokea kati yetu au kwenye familia yetu. Niamini.
Sawa mume wangu, na huo ni wajibu wangu mimi kuhakikisha unakuwa sehemu salama. Niahidi kama tutafanya kazi niliyokuambia.
Mke wangu, unajua mimi unachosemaga waga sipingi. Hilo limeshapita hilo.
Asante, napenda sana kwa sababu wananisikiliza.
Usijali. Na sasa punguza hayo mawazo yako sasa. Sawa?
Muonekano wako ni sifa tosha. Natamani niweze kuzungumza maneno mengi zaidi, lakini mwisho siku nitakuja kuonekana ni muongo tu. Ila kiukweli faraja yangu na matumaini yangu ni kuwa karibu na wewe. Tafadhali naomba walau nipatie nafasi ya kumiliki hata nusu ya moyo wako. Kwangu itakuwa ni faraja kubwa sana katika maisha yangu.
Maneno yako ni mazuri sana Oti, ila umeshawaiwa tayari. Nina mahusiano yangu na haitawezekana tena kuwa hivyo unavyotaka wewe.
Mpaka nafikiria kukufuata wewe, tayari nishakuwa nimefikiria hayo. Kwa hiyo hilo nilikuwa nalijua na majibu yake pia nilikuwa nayo, lakini bado kwangu sio sababu ya kukatisha moyo wangu juu yako. Kutokana na urembo wako, uzuri uliokuwa nao, ni ngumu sana kuwa single. Najua lazima toka kwenye mahusiano, yawe mapya ama ni ya zamani, lakini mimi kitu ambacho nakifikiria na kuhitaji kwako ni hiyo nafasi ndogo ambayo utanipatia. Niko tayari hata kuwa mwanaume wa ziada kwako. Naomba usiniangushe katika hilo. Nipe nafasi basi ili walau moyo wangu uweze kujihisi na amani kwako.
Nawezaje kuwa na wanaume wawili na kuhudumia wakihitaji mahitaji yao?
Mimi sioni kwangu kama ni uzito hilo, Beyonce. Mimi niko tayari kukuvumilia kwa hali yoyote ile, na niko tayari kuvumilia mpaka utakapojisikia wewe kuwa karibu na mimi. Lakini ninachohitaji ni wewe kuridhia kupokea moyo wangu kwako. Hicho tu ndio kikubwa ambacho nakihitaji kutoka kwako. Hayo mengine tunaweza tukazungumza na kuweka sawa.
Hebu ngoja kwanza nikafikirie, then nitakupa jibu lako. Sawa?
Mimi na imani mpaka sasa tayari una majibu sahihi ya kunijibu. Lakini sawa, ngoja nikuruhusu kufanya hicho ambacho nakifikiria. Lakini nakuomba jipe muda wa kufikiria vyema. Pia nategemea majibu mazuri sana kutoka kwako. Tafadhali naomba usifanye kuwa dosari kwenye moyo wangu. Nakupenda na sitegemei kukukosa Beyonce.
Nilikuwepo.
Amina, ni shilingi ngapi umefikisha mpaka sasa hivi? Au umechagua kwenda jela?
Naomba unipe muda, pesa zako nitakupatia.
Ni muda gani ambao unautaka Amina? Nimeshakupatia muda mrefu wa kutosha. Kwa sasa hivi mimi sina huruma na wewe kwa namna yoyote. Nimekupa kazi umekataa kufanya. Kwa hiyo nataka nikwambie, hakikisha unanipatia pesa yangu, la sivyo nitakufunga na hakuna mtu anaweza kukutoa gerezani, labda mimi niseme wewe utoke. Na kwa sababu mimi na imani, hata nikikupatia miaka 100, hata nikikupatia makarne ya miaka, hauwezi kunirudishia hiyo pesa. Kwa hiyo nakuomba uchague kitu kimoja. Kama ni kazi, nitafute tuanze kazi. Lakini kama utakuwa unataka kunilipa pesa yangu, fanya upesi kabla sijakupeleka polisi na sijakulaza ndani ukafungwa kifungo kirefu sana. Sahau kabisa swala la kuliona jua. Na utambue kabisa hautotoka leo wala kesho. Akili kichwani mwako. Kama utafanya kazi ama utaenda jela.
Lakini Keni, tambua pesa unanidai mimi ni nyingi sana. Ndio maana nikakwambia nipatie muda nikutafutie nitakupa. Lakini wewe unanidai kwa pupa. Si hemi sipumui jamani eh. Wewe mwenyewe unapajua polisi sio kuzuri, lakini wewe unaatilia mkazo kila tukiongea pointi polisi polisi polisi. Mimi pesa yako nitakupatia, nipe muda. Pesa yenyewe unanidai ni nyingi sana. Hata mwenyewe unaelewa milioni 2, milioni 2 kwa wakati mimi naipatia wapi? Ndio maana nikakwambia nipe muda nitafute, mimi nitakupatia.
Sina kitu kingine cha kuongea na wewe hapa, na wala siwezi kuzungumza kitu kingine chochote. Nachotaka ukae mwenyewe unajua kwamba pesa zangu unanipatia lini, lakini kama utashindwa kunipatia pesa zangu, tambua kuwa na kufunga na hakuna mtu anaweza kuja kukutoa pasipo kuwepo mimi.